Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tuendelea na kukumbushana kuhusiana na nini mada ya Almannan. Ihdhar, chukua tahadhari ndugu yangu, chukua tahadhari, usiwi na sifa ya Almannan. Almannan ni yule mtu ambaye yani anawasema watu kutokana na vile vitu alivyowasaidia. Sijui tutatumia Kiswahili gani ili mtu aelewe vizuri. Yani amekuja kula kwako, akishakupa mgongo tu akaondoka tu, unampigia shoga yako simu. Si mama fulani alikuwa hapa, njaa inataka kumuua. Nilikuwa na kiporo ndo amekula. Subhanallah. Ukopeni Allah tabaraka wa taala, sio sifa nzuri. Au umempa mwenzako kanzu, umempa kanzu, anapita nayo barabarani, upo kwenye ligala, umekaa kwenye kijiwe, unamwambia watu, si unaona ule shehe ule, ile kanzu mimi ndo nimemnunulia. Kweli kabisa hana kanzu. Wewe unajua nguo zake za kupauka pauka. Alinifuata juzi ndio nikaenda nikamnunulia ile nguo ile. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Haipendezi ndugu zangu katika imani, unaharibu mema yako, unaharibu mema yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara katika aya 264 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliomwamini Allah tabarak wa taala na kuiamini siku ya mwisho kama ipo, mtalipwa kutokana na matendo mnayoyafanya katika mgongo wa ardhi. La tubtulu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu matendo yenu, msibatilishi matendo yenu bilmanni wal adha, kwa sababu ya kuwasimulia watu na kuwaudhi watu. Hicho kitendo kinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kitendo kinakera. Unamsema mwenzako, unamfedhehesha mwenzako mbele za watu kwa sababu ya nguo uliyempa, kwa sababu ya ugali uliompa, kwa sababu ya pesa ulizompa. Wale wenye tabia kama hii waache, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakiwa Muislamu utoe sadaka, toa sadaka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda, wale ambao watakuwa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye ametoa sadaka kwa mkono wa kulia, katoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto hauna habari, haujui. Unatoa sadaka, majirani zako hawajui kwamba yule amepewa ile nguo na nani, yule bona hatetereki katika maisha, pesa anatoa wapi za kula? Kumbe wewe ndio unampa siri siri. Lakini wapo wapi wenye sifa kama hiyo? Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kusimulia neema ambazo wamewasaidia wenzao haifai, ni moja miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Katika hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakihim wala hum adhabun alim. Wenye sifa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatawatazama siku ya Kiyama, Allah hatawaangalia kwa jicho la rehma, Allah hatawatakasa, hatawasamehe madhambi yao, na watakuwa na adhabu kali. Abu Dharr akasema khabu wa khasiru man hum ya Rasulallah, Wameangamia na wamekula hasara ni wepi hao, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwataja, akasema almusbil ni yule mwenye kuvaa isbali, yule mwenye kuvaa manguo marefu yanaburuza, atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Walmannanu, na yule ambaye anasimulia neema ambazo aliwasaidia wenzake. Kamsaidia mtu kanzu, basi anamsema. Kamsaidia mtu chakula, anamsema. Na yule ambaye kila akiuza anakula viapo vya uongo. Hapa wallahi hii saa nimeinunua 20,000, nataka unipe tu 21,000 nipate faida 1,000 tu, kumbe amenunua 2,000. Anaweka jina la Allah mbele kwa ajili ya biashara zake. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuachane na hii sifa, ni sifa mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala atusamee na atuepushe na sifa kama hiyo. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.